Mnamo tarehe 23 kulitokea tatizo la upotevu wa mapato. Kulikuwa na wafanyakazi wetu ambao si waaminifu, waliweza kutengeneza risiti feki za EFD zinazosoma halmashauri ya wilaya ya Karatu kwa kuibia halmashauri, ambapo wao walikuwa wanachukua milioni 1 kwa kila gari, lakini thamani halisi ya ile gari ilitakiwa iwe ni shilingi milioni 1,500,000. Hatua ambazo tumechukuliwa mpaka sasa ni tunaye mtu mmoja tayari ameshakamatwa, yuko ndani, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu, alikuwa kitengo cha uhasibu. Kwa sasa siwezi kulitaja jina lake, lakini yuko ndani anaendelea na mahojiano. Lakini pia askari wanaendelea kumtafuta mtuhumiwa mwingine ambaye yeye ndio alikuwepo katika eneo la Mang'ola, ambaye ndio alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuzalisha hizo risiti. Na tuliweza kukamata simu zake mbili, tukakamata kompyuta mpakato, lakini pia tuliweza kuona mawasiliano ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya watu hawa wawili, huyu ambaye amekimbia na huyu ambaye yuko ndani, ambaye ni mhasibu wetu hapa halmashauri ya Karatu. Na polisi wameendelea kufanya uchunguzi, wamegundua kuna miamala mingi ilikuwa inatoka kutoka kwa mtuhumiwa namba 1 kwenda kwa namba 2. Kwa hiyo polisi wanaendelea na uchunguzi ili kuwakamata watu wengine ambao wanahusika na tukio hili. Mambo haya ya upotevu wa mapato yana athari kubwa sana hasa kwa serikali. Serikali inakosa mapato. Serikali ikikosa mapato, maana yake pia athari inakwenda kwa wananchi. Wananchi pia wanakosa huduma mbalimbali ambazo zinategemea sisi kama halmashauri tuweze kukusanya hizo pesa ziingie serikalini, na serikali sasa waweze kuleta kwa wananchi wetu kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo mnaona jinsi gani ambavyo hao watu walikuwa wanahujumu halmashauri, lakini pia wanahujumu na serikali kwa ujumla. Sasa chombo ambacho tumekiachia katika ufuatiliaji ni jeshi letu la polisi ambalo tayari wanaendelea kuwahoji watu mbalimbali, ikiwemo mimi mwenyewe. Leo walikuja ofisini kwangu kwa ajili ya kutaka maelezo, niwaelezee hili tukio, na tayari hadi hivi sasa tunavyozungumza kuna kazi pia inaendelea na jeshi la polisi kwenda kuwatafuta wale watu wengine. Sisi tumetoa huduma zote za usafiri na vitu vingine, wanaendelea. Kwa hiyo ninapozungumza wapelelezi wako mtaani wanaendelea kufanya uchunguzi wa matukio haya. Lakini leo tulikuwa na kikao sisi hapa halmashauri pia, na nimewaeleza wakuu wa idara wote kwamba uchunguzi huu hauishii tu kwenye mapato ya samaki. Vyanzo vyetu vyote vya mapato tunakwenda kufanya uchunguzi, vyanzo vyote vya mapato. Kwa hiyo hatutaishia kwenye samaki, tutakwenda katika vyanzo vya mapato vya service levy. Mnafahamu service levy, sisi mwaka huu tulikadiria kukusanya milioni 300, lakini mpaka sasa tuna milioni 600. Lakini unaona tutapokwenda kukagua unaweza tukakuta vitu vingi. Tunaweza kukuta tunatakiwa tukusanye zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo tunaenda kuendelea kufanya ukaguzi kule, tuende kwenye mabango pia. Mnafahamu halmashauri sasa ndio inakusanya ushuru wa mabango. Kwa hiyo na kwenyewe pia tutakwenda, na huyu mtuhumiwa ambaye amekamatwa alikuwa anasimamia chanzo hiki cha mabango. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo tunakwenda nako kwenda kuangalia, unaweza kukuta naye alikuwa kule pia anafanya hizo. Kwa hiyo tunazunguka kwenye vyanzo vyote vya mapato tuweze kuona kama kuna ubadhilifu na wizi ulikuwa unafanyika kule, tutaweza kutambua kwa kutumia vyombo vya dola. Halmashauri ya wilaya ya Karatu, mpango wetu ulikuwa tuweze kukusanya bilioni 5.5, lakini tunashukuru mpaka sasa tayari tumeshakusanya tayari bilioni 5.5, tumeweza tumiza ile 100% ya makusanyo yetu. Lakini ukiangalia kwa huu upotevu ambao ulikuwa unafanyika, unaona kabisa kwamba sisi tulikuwa tuna uwezo wa kukusanya hata bilioni 6 kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo unaona jinsi gani hao watu walivyoweza kutukamata shati kutusababisha tusikusanye kiasi kikubwa. Lakini kwa yale makadirio ambayo yalikuwa yamepangwa kwa mwaka huu tumeshafikia 100%. Nimweleze mkuu wetu wa mkoa kwamba maagizo yake tumeyachukua na tunayafanyia kazi, na ripoti itapokamilika itafika ofisini kwake kwa wakati, na naamini hii ripoti itamfikia pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia yeye ni huwa amesisitiza sana tuweze kusimamia halmashauri zetu, ukusanyaji wa mapato na kudhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato katika halmashauri zetu.